Ebana, vipi mambo yako? Hope yako poa. Aha, nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena na YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida lengo ni moja, ni kuhakikisha unapata zile habari nzuri kabisa ambazo huenda umezisikia ama haujazisikia. Mi kazi yangu ni kukupatia tu yale madini safi kabisa ambayo yatakuburudisha moyo wako ama masikio yako, unajua vile. Huwa nakuletea habari kadha wa kadha kuhusiana na vitu vingi sana, lakini kilichonisogeza hapa right now ni kusogezea habari kuhusiana na Zarina Hussein ama Zari the Boss Lady, ama mama wa watoto watano, mwanamke wa nguvu, mwanamke wa shoka. Bana, najua utajiuliza kwamba ni kwa nini tena Zari kafanya nini. Of course Zari ni lazima ongelewe kwa sababu tayari kashakuwa star. Ni star mkubwa na ni mtu ambaye mara nyingi sana anafanya vitu vyake vingi sana vya kuonekana kwamba ni mtu wa show off. Kwa hata kama haujakiona kitu ambacho amekifanya, bali tu utahangaika kutafuta tafuta, yani utafukua makabati mpaka upate kitu cha kumzungumzia Zari, kwa sababu watu wengi sana wanapenda kumzungumzia. Though mimi hiki kitu nilichokileta hapa ni cha ukweli kabisa kabisa kuhusiana na Zari. Mara nyingi sana watu walikuwa wanapenda sana kumsikia Zari leo kafanya nini, ehe, imekuwaje. Watu wengine yani chai yao ya asubuhi akiamka tu kitandani lazima waende kwenye page za Zari kuangalia kwamba kafanya kitu gani, Insta story ya Zari wanatembelea kwamba kafanya kitu gani, Snapchat, Twitter, wapi wapi, unajua, ili kuona tu ile Zari ni ameamka na amefanya kitu gani ambacho kitaburudisha moyo wake. Mwingine siku yake haiendi sawa bila kumtazama Zari, unajua. Sasa kilichonisogeza hapa ni kwamba kuna shabiki fulani hivi amemjia juu Zari, na kama unavyojua Zari ni mtu ambaye anatoaga makavu papo kwa papo. Ni mtu ambaye ukimjia juu naye anakujia juu, ukimpiga kibao shavu la huku naye anakugeuzia, yani ni kwamba naye anakurudishia shavu la huku. Ni mtu ambaye havungi, akiamua kukupa makavu anakupa, kwa sababu ni mtu ambaye hapendi sana kufuatiliwa. Especially tunajifunza vitu vingi sana kwa Zari, unajua sana sana, kwa sababu unatakiwa kuishi maisha yako sawa. Na kama unataka kuishi maisha yako, hata sisi pia hatutaki kufuatilia maisha ya watu. Sawa ni star, sawa na pesa, anafanya vitu vingi, sawa, tumwache afanye vitu vingi, tusimpangie vile namna ya kufanya. Na hivi vitu ndivyo ambavyo Zari havipendagi sana sana sana, na sio Zari tu, bali mastaa wengi sana wapendagi sana kufuatiliwa kihivyo. Sawa, mfuatilie, mshabikie kwenye kazi zake, msupport, lakini sio kwa habari ya maisha yake kwa ujumla, familia yake, mahusiano yake ama ndoa yake. Ni vitu ambavyo huwa tunavuka mipaka, lakini hatuna namna, ndo mastaa sasa tutapata wapi ya kuzungumzia bila kuwafuatilia, unajua kondo hivyo. Na ndio maana watu wengi sana maisha yao wanayaweka sana private, hawapendi sana kuyaweka wazi ili tu wasizungumzie sana, lakini watu kama Zari mambo yao mengi sana yako public, na ndio maana watu wanapenda kuyazungumzia. By the way, kuna shabiki mmoja ambaye amemuuliza Zari swali fulani, amemwambia, sio swali, ni kwamba alikuwa kama anampa ushauri tu namna ya kuishi ama namna ya kuwasaidia watu. Kuna kwenye picha yake ya Zari fulani hivi, mshabiki akamwambia basi at least pretend and give something to the poor people in Uganda of South Africa. Yani huyu shabiki alimwambia Zari basi jitahidi hata kuwasaidia Waganda maskini waishio South Africa katika kipindi hiki. Unajua hiki ni kipindi kigumu, kwamba issue nyingi sana zimezuiliwa katika nchi za wenzetu, kwamba unatakiwa kukaa ndani, kwamba kujifungia kwa sababu ya huu ugonjwa wa corona, kwamba kama hauna sababu ya msingi kuzunguka nje basi jitulize tu ndani. Sasa utajitulizaje ndani kama hauna vitu vya kula? Kwa sababu watu wengi sana wameshazoea shughuli zao vile kwamba yani ni unaenda nje ukirudi na 100 ndo hiyo hiyo bana, kule ni mchana, mtu unatoka zako tena kutafuta kile cha jioni, kwamba at least hadi saa 10 saa 11 upate hata 500 urudishe nyumbani bana, hii fanyeni kwa ajili ya jioni. Unajua kwa maisha mengi sana ya watu yako hivyo. Sasa kipindi hiki watu wengi sana wanapitia maisha magumu, hasa kwa nchi za wenzetu ambazo wamefungiwa ndani. Bora sisi tuna uhuru wa kutembea. Sasa huyu akamwambia kwamba Zari, embu basi jaribu kuwasaidia ama jitahidi kuwasaidia maskini waishio South Africa katika kipindi hiki. Yani ni kwamba naye ametumia but least pretend, yani fanya fanya hivi kama kuwasaidia. Najua ni jambo, unajua kupretend ni kwamba jambo ambalo haliko kwenye mind yako, yani kwamba yani kujifanyisha kwamba unakifanya kama kutoka moyoni, kumbe hakipo. Just to pretend, just ni kwamba hili mtu fulani anione, nifanye hivi ili nipate kitu fulani, unajua ndo unakuwa una pretend. Sasa huyu ametumia pretend hii kwa sababu sielewi ni kwa sababu gani, kwamba ameona kabisa kwamba Zari sio miongoni mwa vitu ambavyo anavifanyaga au hawezi, ndio maana akamwambia pretend ama ni vipi.
Sasa Zari kama unavyojua ni mtu ambaye kama nilivyokuambia awali, mtu ambaye hapendi kupangiwa. Unajua, sasa akajibu Zari akamjibu huyu aliyemwambia kwamba I do what I do for my communities and my work is always seen, kwamba yani nafanya kile ambacho nakifanya kwa jamii yangu na kazi yangu mara nyingi sana huwa inaonekana. Akamuuliza shabiki kwamba akamuuliza huyu aliyemuuliza kwamba swali ni kwamba na wewe unafanya hivyo katika jamii yako? Unajua kwamba yani unaniambia mimi nifanye, je wewe unafanya hivyo katika jamii yako? Sababu mimi nafanya kile ambacho nakifanya katika jamii yangu na kinaonekana kabisa na watu wanaona kabisa kazi zangu kwamba hapa nimefanya, nimesaidia society yangu, nimesaidia jamii yangu, nimesaidia watu wa jamii yangu inayonizunguka kwa sababu ninacho. Je wewe ushawahi kufanya au unaropoka ropoka tu? Then Zari akaendelea kumwambia kwamba siishi maisha ya kupretend, yani ni kwamba yani siishi maisha yale ya kupretend kama unavyosema kwamba at least pretend, ni kwamba nikiamua kufanya nafanya, sio kwa pretending, bali ni kile kitu ambacho nimeamua mwenyewe kukifanya. Lakini mwisho akasema usiwafundishe people, yani ni kwamba usiwaambie watu namna gani ya kufanya matumizi ya pesa zao, yani ni namna gani watumie pesa zao ambazo haujazitengeneza wewe kwa ajili yao, ama hujui jinsi ya kuzitafuta au haujawatafutia wewe. Ina maana kamaanisha kwamba pesa ni zangu mimi na ujue uchungu ninaotafutia, utanifundishaje wewe kazi za yani ni kwamba utanifundishaje wewe matumizi ya pesa zangu mimi ninazozitafuta mimi mwenyewe. Mimi ndo najua nimetafuta hii hii na nitaifanya hii hii kwa ajili ya huyu huyu na huyu. Sasa iweje wewe unifundishe matumizi ya pesa zangu? Ndo maana akamwambia kabisa hapa, don't tell people how to use their money. Kwa sababu ni kwamba hautengenezi wao, yani hautengenezi wewe kwa ajili yao, haujazitafuta wewe, you don't make it for them, yani kwamba haujazitafuta wewe kwanza. Unajua kwamba ni jibu ambalo amemjibu Zari huyu shabiki wake, yani ni kwamba na yeye shabiki umekipata ulichokuwa unakitafuta. Kwa nini unamwambia Zari hivyo? Of course unajua mastaa wengi hata kama wakifanya kitu sometimes wanapenda sana vionekane, lakini mara nyingi sana huwa hawapendi vionekane. Kwa mtu kama Zari tunaona vitu vingi sana huwa anavifanya. Kama anaweza kutembelea watoto yatima na kufanya charity, inakuwaje kwenye jamii iliyomzunguka asitoe misaada? Sema tu ndo vile, kwa sababu hatumuonagi. Vitu vingi sana tunaviona anapovifanya, lakini hivi vingine hatuvionagi. Ndio maana labda huyu ametumia huu wasaa kumwambia Zari basi pretend kuwapa masikini, yani watu masikini wanaoanilia wa Uganda, wanaoishi hapo South Africa, wasaidie saidie tu, yani wasaidie. Unajua sasa kama ni jambo la kusaidia iweje tu wasaidie Uganda? Kama umeamua kusaidia basi saidia wote, hata hao wenyewe South Africa na watu wote ambao wanaishi hapo South Africa, kama umeamua kusaidia, kwa sababu kama akibagua mimi nawasaidia Uganda tu inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Of course Zari amemjibu vizuri sana, nimependa design fulani hivi, hataki kupangiwa kazi, kwamba yeye kwanza hapretendi, lakini vile vile anafanya kile anachokifanya kwa jamii yake na kazi yake always huwa inaonekana na huwa ina matunda. Yeye tu sijui kuwa amfuatiliaji, ndo maana Zari kamjibu hivi. Lakini kitu kingine alichomwambia ni kwamba hapretendi, na akamwambia kwamba usiwafundishe watu matumizi ya pesa zao ambazo wamezitafuta wenyewe, ambazo haujazitafuta wewe. Unajua kwa mtu vile anavyofanya kazi ama anavyotafuta pesa ama akikamata pesa anajua kabisa kwamba hizi zitaenda huku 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 na huku, unajua. Kwa hilo ndo jibu la Zari kwa huyu shabiki aliyemtolea maneno hayo. Bana, hope umekipata ulichokuwa unakitafuta. Zari ndo hivi amekujibu, apretend vile vile hawezi akapangiwa. Kwa namna nyingine Zari amemaanisha kwamba usimpangie kitu cha kufanya, unajua, kwa sababu mambo ni mengi sana yeye mwenyewe. Unajua kila mtu ana schedule yake, sawa? Kila mtu ana ratiba yake. Unajua mali bila daftari hupotea bila habari, na ndio maana unatakiwa kabisa kwamba ukipata kitu chako unatakiwa ukiwekee kabisa nanili ya budget yake kwamba hii inakuaje inakuaje inakuaje. Kwa kama hujapanga kufanya hivyo, haiwezekani ratiba nyingine ikakuingilia kati alafu ukatumia zile zile pesa. Inabidi utafute kitu kingine mbadala, njia mbadala, unajua. Though kuna vitu vingine ambavyo huwa vinatokea ambavyo ni lazima ufanye hivyo, yani lazima kitu kilichoingilia kati ukifanyie maamuzi magumu na vitu vingine kama hivyo. Kwa sijui nini mtazamo wako kwa wewe, unadhani Zari amekufurahisha kwa hili jibu ama amekuboa ama amekukera? Of course sijui mtazamo wako nini, basi utadropisha hapo maoni yako. Aha, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe channel hii, usisahau kushare na kulike pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.